Ndege ndogo iliyombeba naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohammed na ujumbe wake inatua katika ardhi ya watu wa jamii ya asili ya Mapuera kwenye jimbo la Pará nchini Brazil. Anashuka kwenye ndege na moja kwa moja analakiwa na wanajamii wa Mapuera na kupakwa rangi nyekundu kwenye mashavu, utamaduni wa wana Mapuera. Kisha anaambatana na wenyeji wake. Tayari wamefika eneo la mazungumzo ambapo naibu katibu mkuu anasema.
I'm also from an indigenous tribe in Africa, so I understand
Nami pia natoka kabila la jamii ya watu wa asili Afrika. Kwa hiyo naelewa thamani ya sauti ya watu wa jamii ya asili.
the value of the voice of the indigenous people.
Naibu katibu mkuu akaendelea na hotuba yake.
And so today I'm here to hear you, to see you, to feel you,
Na kwa hiyo basi, niko hapa leo kuwasikiliza, kuwaona, kupata hisia zenu na kwa yale mambo ambayo mmeuliza na yale mambo ambayo ni haki yenu.
for those things that you ask for and those things that are your rights.
Na hatimaye kuchukua sauti hizi hadi Brasilia, Belem, New York na duniani kwa ujumla.
And to take that voice to Brasilia, to Belém, to NewYork, to the world.
Mathalan, mkuu wa jamii hii ya asili na kiongozi mwingine wa wanawake waliomba usafiri, teknolojia, ardhi na huduma za msingi, ambapo naibu katibu mkuu amesema yote hayo si jambo la kuomba na kupatiwa kwa upendeleo, bali ni haki zao kupatiwa vitu hivyo.
And so the United Nations carry your voice.
Na kwa hiyo UmojawaMataifa utabeba sauti zenu.
We will amplify what we hear, what we see,
Tutapazia sauti kile tunachosikia, tunachoona na tunashikamana nanyi na wale wanaofanya kazi Brazil, wale wanaofanya kazi mjini Santarem, wanaofanya kazi mjini Belem, ili hatimaye siku moja tufanikishe upatikanaji wa hizo haki.
and we stand by you with those who are working in Brazil, who are working in Santarém, who are working in Belém, so that one day we